Mmesema mna kata tatu ziko kwenye upinzani. Inaonekana Ludewa tumevaa rangi nyingi nyingi, kama hapa nyeusi, hapa njano, hapa nani.
Eh, mm.
Lakini kwa timu hii nina imani kabisa mnaenda kufuta hizi kata tatu.
Hamna shida.
Uchaguzi ujao hizi kata tatu kwa Ludewa nina imani hata chomoza mpinzani. Na kama mlivyosema, wakaja na maspika yao wakafunga wazee kimila wakafanya kazi yao, ikatokea kilichotokea.
Hapo tunafuta. Eh, asante mama.
Kwa hiyo siku ya uchaguzi huu kwa kweli lazima tuchukue kata zote, na nina imani tutachukua kwa sababu Ludewa mko na umoja na mna mbunge mzuri Kamonga, perform vizuri.
Ndio.
Kamonga moto moto.
Moto.
Moto moto. Dr. Samia Suluhu Hassan moto moto. Moto moto. CCM Ludewa moto moto. Moto moto. Kweli mnafanya vizuri.
Ndio.
Nini kitafanya mchukue zile kata zote? Ni umoja mlionao. Unajua hata wenzetu hawa wanatusoma tunaishije?
Mm.
Mkiwa na upendo kama alivyosema katibu, wakati wa matukio mmeenda kusalimia watu, mmempa dawa, mmewapa sabuni, ule ndio upendo. Asiwaambia mtu atajulikana ameokoka kwa matendo yake. Sasa sisi watu watatufuata kwa lipi?
Eh, eh, ya,
Watatufuata kwa matendo yetu. Tunafanya nini kwa jamii?
sana.
Lakini kama tunaonekana wala rushwa tu, vibaka vibaka tu, ambia hawa ngoja twende tukawapinge. Lakini kwa umoja huu natamka kabisa leo hizi kata, uchaguzi unaofuata hawatachukua hizi kata.
Ndio. Au utakufa nao. Utakufa nao.
Hawatakufa nao. Na pia uchaguzi wa 2024 tujitahidi tubebe na vitongoji vyetu vyote.
Eh. Sana.
Tunashukuru sana. Au Chadema hao itokee sasa, kwa sababu mama yetu ni mkarimu.
Mm.
Ameambia haya, fanyeni mnachofanya. Mikutano mmefungiwa hapa. Nendeni.
Eh,
Hawana ajenda kwenda nayo mtaani. Hawana.
eh,
Hawana. End of the day waje waungane na Chama cha Mapinduzi.
eh.
Hilo niendelee kuwapongeza sana. Ni kweli naona umoja upo kwamba alipo UWT ndio alipo sisi, na mmehudhuria wote, jinsia zote. Hii tunazidi kupongezana. Na nipende kuwataarifu ndugu zangu kwamba mimi nayeongea pamoja na hiyo UWT Taifa, kamati ya utekelezaji imeniteua kuwa mjumbe wa kamati ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kitaifa.
Okay.
Hilo ambalo mlikuwa mkilifanya jumuiya, mimi kule nilikuwa nawapigia makofi kwamba mnafanya kazi nzuri.
Asante.
Ndugu zangu, hii ajenda ni ya kudumu. Hali ya hewa huko mtaani si nzuri.
Sio nzuri.
Tukiongelea ukatili wa kijinsia, hatuongelei tu akina mama kupigwa tu au kufanya nini.
Mm.
Sasa imepanuka zaidi.
Sawa.
Kwa watoto imeenda sasa kwa mena ke. Kote imezagaa sasa.
Eh, ya, ndio.
Wote hapa ni viongozi. Ikisomwa ile taarifa ya Mheshimiwa Mwakyembe, tuliona kwamba Njombe kumbe tuna mashoga.
Eh, eh,
Tukashangaa hii tena limetokea wapi?
eh,
Wakati si utamaduni wetu wa watu wa mkoa wa Njombe.
ya,
Na nafikiri ifike mahala tufanye utafiti. Kuna sehemu tumesahau mila na desturi ambazo zilikuwa huu uzunguzungu umetupeleka mahali pabaya sana.
eh,
Umetupeleka mahali pabaya sana. Tunaruhusu watoto wapembue hizi simu hizi. Hizi simu zina mambo mengi sana. Mtoto akilia, chukua simu. Sasa kienda anachokiangalia na mama huko bize, unapika, unafanya nini? Uwezo ukaona mtoto anaperuzi kitu gani.
kabisa.
TV tunawashia watoto. Angaliaga TV. Au ule utamaduni wetu, mgeni amefika, karibu lale na watoto, chumba cha watoto unalaza labda na libaba humo humo au na limama humo.
Eh,
Linafanya nini usiku hujui. Kwa hiyo mimi niendelee kusema tu niwapongeze, tufute ule utamaduni wa ukarimu uliopitiliza. Sio kila mzungu ni padri.
mm.
Wengine wanakuja ni wazungu lakini matapeli wako humo.
Matapeli.
Kwa hiyo ni si tu jumuiya ya UWT wilaya ya Ludewa, wa mama, nyinyi viongozi mnawakilisha pamoja na wajumbe wa baraza na kamati ya utekelezaji. Turudi tukaambia kina mama turudi kwenye nafasi yetu. Tunadai haki sawa 50 kwa 50. Hasa 50 kwa 50. Baba yeye sawa tunaitaka, lakini baba habebi mimba miezi 9.
Mm.
Baba haendi leba. Baba haendi kuokota kuni. Pamoja tunadai ile 50-50. Tukajae kwenye nafasi yetu ya malezi. Tujae kwenye nafasi zetu, tulee kizazi hiki na Mungu atatusaidia sana. Tutarukia kwenye hiyo 50 kwa 50 tukasahau kulea watoto, tutaenda kuungua moto mbinguni, huko tutatupwa, tutakuwa kuni. Tumesahau tulipewa hiyo kazi. Mwenyezi Mungu aligawa majukumu. Alisema wewe mwanamke utabeba mimba, utazaa kwa uchungu, si ndio? Ndio majukumu alio. Sasa kina mama siku hizi tumebasti.
Eh.
Yaani tumeenda hadi huko kwa kina baba. Sasa kina baba alisema wenyewe watachomwa na miba, watafanya kazi ngumu. Wakina baba tumewafuata. Na sisi tunafanya tunachomwa na miba. Lakini sasa Hiki kipande chetu tumekisahau sisi moyo.